T 983 BCE lililokuwa likitokea Karagwe kwenda Dar es Salaam kugongana na Fuso lenye namba za usajili T 489 ARB lililokuwa na shehena ya viazi katika kijiji cha Makomero, wilaya ya Igunga, mkoani Tabora. Tumezungumza na mwandishi wetu Doto Elias kutoka huko Tabora.
Watu mbalimbali ndio wanaendelea kujitokeza kwenda katika hospitali ya wilaya ya Igunga kuona kama wanaweza kujua ama kutambua majina ya ndugu zao ambao labda amefariki dunia ama amejeruhiwa. Sasa tunavyosema hivi sasa ni kwamba kuna orodha pale tayari imeshabandikwa au imewekwa kwenye hospitali ya wilaya ya Igunga na kwenye ubao wa matangazo pale, na watu wanakuja kuangalia pale. Lakini kama nilivyosema awali, Gabriel, ni kwamba watu wengi waliopatwa na mkasa huu, ajali hii, wengi wanatoka Dar es Salaam na wengine wanatoka mkoa wa Kagera. Sasa utakuta kwamba mpaka atoke Kagera aje huku ndio inakuwa wakati mwingine ni shida, lakini naona wengine ambao ni majeruhi bado waendelea kuwasiliana na ndugu zao, na wakati mwingine wanawapa taarifa hata orodha ya majina yaliyobandikwa pale kuonyesha kwamba kuna nani ambaye labda amefariki dunia kutokana na ajali hii iliyotokea. Lakini pia niseme kwamba kuna mtumishi mmoja wa idara ya fedha wa hapa wilayani Igunga, yeye ametambuliwa moja kwa moja kwa sababu alipanda jana majira ya saa 2 basi kuelekea Dodoma, lakini ilipofika tu mbali kama dakika chache tu hivyo ndio akawa amepoteza uhai kutokana na ajali hiyo au kufariki dunia kutokana na ajali hiyo. Kwa hiyo huyu ameshatambuliwa moja kwa moja kwa sababu alikuwa ni mtu wa karibu. Lakini pia madereva wa basi ameshatambuliwa, alikuwa akiendesha basi hilo na yeye ameshatambuliwa. Kwa hiyo kuchukuliwa kutokana na umbali kwamba kutokana na ukweli kwamba watu wa ndugu za marehemu hao wanatoka mbali.
Na sauti ya Doto Elias kama alivyozungumza na Gabriel Zakaria. Kufuatia ajali hiyo, Rais John Magufuli amemtumia salamu za rambirambi mkuu wa mkoa wa Tabora Aggrey Mwanri na kumtaka kufikisha salamu zake za pole kwa wafiwa wote, na amemwombea marehemu wote wapumzishwe mahali pema na majeruhi wote 49 wapone haraka ili waungane na familia zao katika ujenzi wa taifa. Katika salamu zake, Rais Magufuli amesema amepokea kwa mshtuko na masikitiko taarifa ya vifo vya watu 12 waliopoteza maisha katika ajali barabarani iliyotokea katika wilaya ya Igunga. Rais Magufuli amelitaka jeshi la polisi, kamati za ulinzi na usalama za mikoa na wilaya na mamlaka zote zinazohusika na usalama wa barabarani kujitathmini na kutafuta majawabu ya kuendelea kwa ajali za barabarani. Tukiachana na habari hiyo ya ajali, tuangazie habari nyingine tukielekea pale mkoani Dodoma. Serikali imesema itaendelea kupambana na matukio ya udhalilishaji dhidi ya watoto na wanawake kwa kuweka sheria kali dhidi ya watuhumiwa wa vitendo hivyo. Akijibu swali bungeni mjini Dodoma, naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, Dr. Faustin Ndugulile amesema serikali imeanzisha madawati ya jinsia 417 katika vituo vya polisi nchini ili kushughulikia tatizo hilo.
Na mimi niendelee kutoa rai tu, Mheshimiwa Naibu Spika, changamoto ya kuyafikisha mashauri haya mahakamani imekuwa mojawapo ni kwamba ndugu na wazazi wa watoto wale wanakubaliana na mtuhumiwa kuyamaliza mashauri yao nje ya mahakama. Kwa hiyo na mimi nilitaka kutoa rai kwa jamii kuhakikisha kwamba udhalilishaji wowote mwanamke na mtoto, masuala haya yasimaliziwe mtaani na baada yake yaweze kufikishwa katika vyombo vya dola.
Wakati huo huo, naibu waziri wa mawasiliano na uchukuzi Atashasta Nditiye amesema serikali imetenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa bandari za Ujiji na Kibirizi zilizopo mkoani Kigoma ili kukuza uchumi wa mkoa huo.
Upembuzi yakinifu na usanifu wa kina. Kazi hiyo ikishakamilika, wale ndio watatupa gharama zinazostahili kufanya kazi husika.
Makamu mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi Taifa Haidari Haji Abdallah amekemea vitendo vinavyofanywa na baadhi ya wazazi na walezi vya kuwaficha na kuwatupa na kuwatelekeza watoto wenye ulemavu. Abdallah ametoa kauli hiyo wilayani Sikonge mkoani Tabora baada ya kushuhudia watoto wawili wenye ulemavu waliotelekezwa na wazazi wao tangu mwaka 2015, ambapo kwa sasa wanalelewa kwenye shule ya elimu maalum katika shule ya msingi Sikonge. Doto Elias kutoka Tabora ametuma taarifa ifuatayo.
Uzinduzi wa maadhimisho ya sherehe ya wiki ya wazazi yanayofanyika kitaifa mkoani Tabora umefanyika wilayani Sikonge kwa shughuli mbalimbali ikiwemo upandaji miti, ukaguzi wa miradi ya maendeleo na utoaji misaada kwa wagonjwa.
Kina mama wakishajifungua watoto wanakuwa wanawatupa, Wanawatelekeza. Naomba sana muwatunze watoto hawa na Mungu atawabariki nyote pamoja.
Pamoja na kutoa misaada hiyo, wakiongozwa na makamu mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi Haidari Haji Abdallah, wana CCM wametembelea wanafunzi wenye mahitaji maalum wanaosoma katika shule ya msingi Sikonge. Wakiwa shuleni hapo wakashuhudia watoto wawili waliotelekezwa na wazazi wao tangu mwaka 2015.
Mwezi wa pili 2015, sijui baba yao wala sijui mama yao. Kwa hiyo hapa walipo mimi ndo baba, ndivyo ilivyo. Kwa hiyo kazi ni ya wito.
Vitendo hivyo vya kuwatelekeza watoto vimekemewa na makamu mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi taifa Haidari Haji Abdallah.
Tujitahidi sana kwa suala kama hili, tuwe na maadili mema, tuwe na malezi mema, tusiwatelekeze watoto ovyo kwa ajili ya kwamba ulemavu wake. Kama ni ulemavu, wewe ndio mzaa na wala hukujua kama utamzaa vile, lakini mimba kakupa Mungu. Sasa itunze mimba ya Mungu kwa mtoto yule, uhakikishe kwamba nalea kitoto hichi kilicholetwa kwa uwezo wa Mungu.
Tusikubali sasa watoto wetu kuwaacha majumbani kwa sababu haoni, kwa sababu hasikii, kwa sababu ni mlemavu. Mzee utakuwa umekosea. Anayetoa ni yeye, na huyu mtoto aliokupa ni yeye.
Pia jumuiya hiyo imetoa misaada mbalimbali zikiwamo zaidi ya shilingi 480,000. Harambee iliyoendeshwa makamu mwenyekiti wa jumuiya hiyo baada ya kuguswa na wanafunzi hao wenye mahitaji maalum. Kutoka Tabora, mimi ni Doto Elias wa TBC.
Wanachama wa Chama cha Mapinduzi katika manispaa ya Bukoba mkoani Kagera wametakiwa kujipanga vyema katika uchaguzi ujao wa serikali za mitaa ili kupata viongozi makini watakaotekeleza ilani ya chama hicho kwa ufasaha. Wito huo umetolewa na mlezi wa jumuiya ya wazazi ya CCM mjini Bukoba, Balozi Hamisi Kagasheki, alipokuwa akizungumza na wanachama wa chama hicho. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Charles Mwebea.
Maadhimisho ya wiki ya jumuiya ya wazazi ya CCM katika manispaa ya Bukoba mkoani Kagera yakiwakutanisha wanachama wake mjini Bukoba. Mgeni rasmi katika maadhimisho ya wiki ya jumuiya ya wazazi katika manispaa hiyo ni Balozi Hamisi Kagasheki ambaye ametoa tafsiri ya kusanyiko hilo.
Wakati wa uchaguzi bado mimi sikuja hapa kwa njia moja au nyingine kusema nakuja kurudi kugombea jimbo hili. Hapana. Hapana, hayo sio yaliyonileta.
Kisha akawataka wana CCM katika jimbo hilo kujiandaa kwa chaguzi zijazo za serikali za mitaa.
Halmashauri hapa tumepoteza, tunairudishaje? Jipangeni vizuri. Wanachama wakisema sisi tunawataka fulani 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 katika mitaa yetu, sauti zile ndio sauti zinazopelekea katika ushindi. Na ukishakuwa vizuri kule, swala la jimbo halina mjadala, jepesi, unateremka tu.
Katibu wa itikadi na uenezi CCM mkoa wa Kagera Hamim Mahmud amewataka wana CCM wilayani Bukoba kujitafakari.
Tumeshuhudia uchaguzi uliopita, wanachama wa CCM mwenye kadi na sare anapinga mgombea mteule wa CCM. Ipo mahali tumekosea.
Katika maadhimisho ya wiki ya wazazi katika manispaa ya Bukoba, vikundi vinne vya kina mama vimesajiliwa rasmi. Charles Mubea, TBC, Bukoba.
Watu wanne wanashikiliwa na polisi huko Ngerengere mkoani Morogoro wakituhumiwa kuhusika na wizi wa lita 2510 za mafuta na diesel kutoka kambi ya ujenzi wa mradi wa reli ya kisasa Standard Gauge. Watuhumiwa hao wamekamatwa na polisi kikosi maalum cha reli nchini kwa kushirikiana na maafisa wa shirika la reli Tanzania, ambapo wanatarajiwa kufikishwa mahakamani uchunguzi utakapokamilika. Tupate taarifa zaidi.
Wakati ujenzi wa reli ya kisasa Standard Gauge ukiendelea kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro, watu wasio waaminifu wamedaiwa kuiba mafuta wakituhumiwa kushirikiana na baadhi ya madereva wanaofanya kazi kwenye mradi huo. Kamanda polisi wa kikosi maalum cha reli Salum Kisai amesema watuhumiwa wote watafikishwa mahakamani uchunguzi utakapokamilika, huku akitoa rai kwa wananchi kulinda reli hiyo.
Watuhumiwa hawa Wameiba jumla ya lita za diesel 2510 kwa siku moja. Tumejitahidi, tumewakamata, na hii iwe fundisho kwa watu wengine, kwa Watanzania wengine ambao wanaishi karibu na mradi huu unaoendelea, na wengine wanaopata taarifa kwamba mradi unaendelea wanakuja kutoka mbali kushirikiana na hawa kuiba mafuta ama spare au baadhi ya mitambo kwa nia ya kukwamisha au kuchelewesha mradi huu. Hiki ni kitu kibaya sana, na watuhumiwa hawa nahakikisha kwamba tutawapeleka mahakamani mara tu baada ya upelelezi kukamilika.
Afisa uhusiano wa shirika la reli nchini TRC Catherine Moshi amesema wananchi wanapaswa kulinda miundombinu hiyo, huku mwakilishi wa kampuni ya Moto Angel Africa kitengo cha ulinzi kambi Ngerengere akishukuru polisi kwa kufanikisha kupatikana kwa mafuta hayo.
Mheshimiwa Rais anajitahidi kusema kwamba tuwape ajira wa Tanzania, tuwape ajira wa Tanzania, lakini Watanzania hawa hawa ndio wamekuja kuwa sasa wamekuwa matatizo, wanatuletea matatizo huku. Unaweza kupata picha ya mkandarasi anajisikiaje kwa sasa? Kwa sababu wamekuwa kukiwa na matatizo tunaenda tunaongea nao kwamba wape haki wa Tanzania, wape ajira wa Tanzania. Leo hii anashuhudia Watanzania hao ambao tunawabembelezea wapate ajira kwenye kampuni yake ambayo binafsi afungwi na sheria yote kwamba kwa ajili ya Tanzania wanaiba kiasi hiki cha mafuta.
Pia nawaomba viongozi wa jeshi la polisi eneo husika, maana tumejaribu kuripoti matukio mengi mengi kuhusiana na upotevu wa mafuta hapa. Nasema asante, maana wamejitahidi kiasi fulani kushikiana na kuwakamata wahusika. Mfano halisi ni huyu hapa juzi aliyepigwa pingu, tulikuwa kule polini tukamkuta pale anahujumu mali ya kampuni.
Kikosi maalum cha jeshi la polisi kitengo cha reli kimefanikiwa kukamata madumu zaidi ya 2000 yenye mafuta ya diesel na madumu matupu. Khalid Gangana, TBC.
Na baadhi ya wananchi katika kijiji cha Songwe, halmashauri ya wilaya ya Kishapu mkoani Shinyanga, wameiomba serikali kutoonea huruma baadhi ya watu wanaoharibu vyanzo vya maji na badala yake wachukuliwe hatua za kisheria ili kunusuru vyanzo hivyo. Wananchi hao wamesema ingawa kuna sheria zinazolinda vyanzo vya mazingira hazifuatwi kama inavyotakiwa, hali inayosababisha ongezeko la uharibifu wa vyanzo vya maji. Grayson Kakuru ana maelezo zaidi.
Bwawa la Mumbu katika kijiji cha Songwa, halmashauri ya wilaya Kishapu mkoani Shinyanga limeanzisha mwaka 1956 na mgodi wa almasi wa Mwadui, ikiwa ni jitihada za kusaidia upatikanaji wa huduma ya maji safi kabla ya kuanza kwa mradi wa maji ya Ziwa Victoria mwaka 2008. Katika miaka ya hivi karibuni bwawa hilo limeanza kuvamiwa na baadhi ya watu ambao hufanya shughuli za kilimo na kunywesha mifugo, hali ambayo imesababisha wakazi wa kijiji hicho kulalamika na kutaka serikali kuchukulia hatua za kisheria.
Yaani hili bwawa linatusaidia maji, samaki, yani na bustani, mambo ya mboga mboga tunayapata na miti tunapanda. Yaani waangalie kwa macho mawili, yaani kama ni faini zitolewe na wakamatwe, kama ni miezi wapigwe hata mwaka mzima. Yaani akisharudi kule atakuwa ameshajifunza kabisa.
Si wanaharibu chanzo ya maji, sasa wanalima maji yanapotoka yatapata wapi? Kama analima yasiingie huku anayazuia njiani, na maana hamna yawezi kufika humu. Akikamatwa yani hata miaka 30 afungwe sawa tu, kwa sababu anatuharibia.
Kutokana na hali hiyo, viongozi na wananchi wa mkoa wa Shinyanga wamejumuika katika kupanda miti pembezoni mwa bwawa hilo na kisha ujumbe mahususi ukatolewa.
Tunaamini wananchi wa Songwa, hili bwawa ni maisha kwao. Hao watu kwa kiasi kikubwa ndo wanatulisha Shinyanga nyanya na mazao mengine ya bustani.
Mkuu wa mkoa wa Shinyanga Zainab Telack amewataka wananchi kutunza bwawa hilo.
Tutunze mabwawa haya, na wilaya hii ina mabwawa matatu, lakini bahati mbaya wananchi wa wilaya hii ni wachimbaji wa almasi, wanachimba kila mahali. Kwa maana walifikia hali pia wakachimba kwenye vyumba vya madarasa. Kwa hiyo sisi kama serikali lazima tuchukue hatua.
Amesema uongozi wa mkoa wa Shinyanga utahakikisha bwawa hilo linatumika kwa ajili ya ufugaji wa samaki.
Jaribu kuwaomba wenzetu kwamba angalau haya mabwawa waweke samaki.
Ili pamoja na kumwagilia, lakini muweze kupata kitoweo kutoka kwenye mabwawa haya. Badala ya kusubiri samaki kutoka Ziwa Victoria peke yake, muweze kuvua hapa.
Songwa.
Mimi ni Grayson Kakuru, TBC Kishapu.
Naam, taarifa hiyo ya Grayson Kakuru inahitimisha habari za kitaifa. Tutaendelea na habari nyingine baada ya mapumziko mafupi.